Bora hata nimekukuta hapa. Mambo zenu?
We mjinga, mbona unanifatafata? Unataka nini?
Chausiku, jaribu basi kumsikiliza kwanza.
Nimsikilize nani? Yaani unataka nimsikilize hiki kimtu ambacho hata hakistahili kusikilizwa na mende? Kwanza ataniambia nini? Kwa kweli siwezi kumsikiliza mtu ambaye ameshindwa hata kununua mitumba 500 500, maana kila siku nguo anazovaa ni hizi hizi.
Kumbuka alikuwa boyfriend wako Chausiku.
Hiyo ni zamani mama, sasa hivi kuwa na mtu kama huyu sikujitakia umaskini.
Lakini msikilize tu, huenda hajaja kwa nia mbaya.
Siaongee sasa, kwani nimemshika huo mdomo?
Sawa, ngoja niongee shida yangu. Kuna kampuni imeniita kwenye usahili, lakini sina nauli. Ndio maana nimekuja kukuomba unikopeshe walau kiasi kidogo nipate nauli, halafu nitakurudishia.
Hivi wewe mwanaume una akili kweli? Yaani pesa zangu ninazotafuta kwa jasho ndo unataka nikupe kirahisi hivyo?
Sio kwamba unanipa bure, naomba unikopeshe halafu nitazirudisha.
Ila Chausiku, si amekwambia umkopeshe alafu atakurudishia? Kwani hapo kuna shida gani?
Yaani mimi nimpe mwanaume hela yangu labda kama nimerogwa.
Chausiku, ni kweli wanaume ndio wanatakiwa kutupa pesa, lakini kuna saa na wao wanazidiwa na sisi tunapaswa kuwasaidia.
Mimi nimsaidie kwani yeye ni mlemavu?
Lakini hakusema anakwenda kuitumia vibaya, bali ni kwa ajili ya nauli ya kwenda kwenye usahili.
Hivi wewe Malaika, kwa akili zako ukimwangalia anaonekana anaenda kwenye usahili huyu? Labda aseme anaenda kwenye usahili wa kazi ya ulinzi. Mbali na hapo, hiyo hela anataka akaitumie kwa matumizi yake binafsi.
Sawa, kama amekuomba wewe umekataa, acha mimi nimsaidie. Alex, ni kiasi gani unahitaji?
Buku tu inatosha Malaika.
Sawa, hii hapa.
He, kwa hiyo unampa kweli?
Chausiku, haujanisaidia kutafuta hizi pesa, kwa hiyo usinipangie matumizi.
Asante sana Malaika, Mungu akubariki.
Hebu muangalie, yaani hauna hata aibu unamshukuru mwanamke.
Alex, achana naye, wewe wahi kwenye usaili wako.
Sawa, kwa heri, nitakuletea majibu nikitoka kwenye usahili.
Sawa.
Habari yako kaka?
Salama.
Samahani, naomba kidogo muda wako.
Hakuna shida, kuwa na amani.
Unaweza usinikumbuke, lakini tulisoma wote chuo.
Nadhani itakuwa nimekusahau kwa sababu ni muda mrefu umepita. Halafu pia kwa jinsi tulivyokuwa wengi, ni ngumu kumfahamu kila mtu.
Ni kweli kabisa. Nakumbuka siku moja tukiwa kwenye mtihani wa mwisho, nilikaa nyuma yako kwenye chumba cha mtihani na ukanisaidia majibu.
Oo, basi nimesha kukumbuka. Kwa kweli umebadilika sana, kiasi kwamba ni ngumu mtu kukujua kirahisi.
Miaka inakwenda sana, kwa hiyo mabadiliko hayakwepeki.
Ni kweli kabisa.
Okay, nimekuona ukibishana na wale wadada pale. Kulikuwa kuna shida gani?
Acha tu kaka, ni stori ndefu. Kwa sasa kuna sehemu naenda, naomba tukutane baadaye nikuelezee vizuri.
Kwani unaelekea wapi?
Nina haraka, nataka niwahi kwenye usahili pale mtaa wa Swahili.
Oo, unaenda pale Swahili Technologies.
Ndiyo, kwani unafanya kazi pale?
Hapana, ile ni kampuni yangu.
Acha utani kaka.
Kweli ni kampuni yangu. Nimepita hapa mara moja kupata kifungua kinywa, kisha baada ya hapa naenda ofisini kuwafanyia watu usahili. Hata hivyo, huna haja ya kufanya interview. Mimi nitakupa kazi kwa sababu ulinisaidia sana, tena bila hata ya kunifahamu. Na kama nisingefaulu ule mtihani, huenda hata nisingekuwa hapa nilipo leo.
Mungu wangu, asante sana, asante sana kaka.
Ujue nimekaa hapa muda mrefu, nikaona jinsi yule dada alivyokuwa anaongea na wewe, tena akionyesha kejeli. Kwani kulikuwa kuna shida gani?
Yule dada ni ex wangu, na pale nilikuwa namuomba anikopeshe nauli ili niende kwenye usahili. Na badala ya kunisaidia, alianza kunikejeli. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu rafiki yake aliguswa na kuweza kunisaidia. Ila yote ni maisha tu.
Pole sana kaka. Ujue msaada huwa una thawabu mbele za Mungu, na huwa anakujibu siku ambayo hukuitarajia. Kwa hiyo natumai ni wakati sasa Mungu amenileta na mimi nikusaidie. Kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa meneja wangu na nitakupa gari la kutembelea.
Asante sana kaka, Mungu akubariki.
Wewe umekuja kufanya nini hapa?
Nimekuja kumuona Malaika.
Unataka umwone Malaika ili iweje? Au unataka kumwomba pesa tena eh? Yaani wewe kila saa unawaza kuomba pesa tu. Umesikia tunatoa misaada hapa?
Siko hapa kwa ajili hiyo, ila niko hapa kumwambia Malaika kuwa nimepata kazi.
Oh, Alex, ni wewe. Nimesikia sauti yako nikasema ngoja nitoke haraka kabla cha usiku hajalianzisha tena. Nini kinaendelea kwanza?
Nimekuja kukuona wewe, ila cha usiku akawa ananizuia.
Achana naye bwana. Kwanza vipi, usaili ulikwendaje?
Usaili upi? Hata kwanza hizo nguo alizovaa atakuwa ameazima. Halafu bila aibu anakuja kudanganya watu eti amepata kazi. Ni nani atamwajiri mtu kama huyu?
Kwa kweli namshukuru Mungu nimepata kazi. Tena nimepewa nafasi ya kuwa meneja kabisa.
Wow, kwa kweli nimefurahi sana.
Unakumbuka ile siku ulionisaidia hela ya nauli niende kwenye usahili?
Ndiyo, nakumbuka.
Kumbe mmiliki wa ile kampuni ni mtu ambaye niliwahi kumsaidia kipindi tupo chuo. Yaani huwezi amini, alinipa kazi moja kwa moja bila hata ya kufanya usahili. Tena akanipa na ile gari pale kwa ajili ya kutembelea. Na pia akanipa nyumba kubwa ambayo ina kila kitu ndani. Hata hivyo nilikuwa nimekuja kukupa majibu ya usaili wangu kama nilivyokuwa nimekuahidi siku ile. Na pia naomba nikutoe auti tukasherehekee pamoja mafanikio yangu kama hautojali. Na baada ya hapo nataka nikupeleke ukapafahamu nyumbani kwangu.
Mimi nipo tayari, ngoja nikachukue pochi yangu ndani.
Lakini Alex, si utuchukue wote, kwani sisi si marafiki?
Cha usiku, mimi sio shirika la msaada.
Lakini bebi, si unajua nakupenda sana, wewe ndio mwanaume wangu wa maisha Alex, na unajua kabisa sijawahi kukusaliti. Hata yale maneno niliyokuwa nasema ile siku sikuwa namaanisha, bali nilifanya vile kukuhimiza upambane tu tupate pesa.
Kweli eh?
Ndiyo bebi, huwezi amini, nimekuwa nikifunga na kukuombea ufanikiwe ili maisha yetu yabadilike.
Sikia cha usiku. Kwanza mimi sio bebi wako. Pili, ustahili hata kunisogelea kwa sababu wewe ndo uliyekuwa ukiniita ombaomba. Kwanza kwa taarifa yako, nimeshaanza kumpenda rafiki yako na akikubali hata leo nitamuoa.
Hapana, haiwezekani. Malaika ni rafiki yangu, unaanzaje kuniacha mimi alafu umuoe yeye?
Kila mtu atalipwa kwa anayotendea wenzake, na hayo ndiyo malipo yako.
Mimi nipo tayari, tunaweza kwenda.
Alex, tafadhali usinifanyie hivyo, nisamee, nipo tayari hata kujirekebisha.
Wala huna haja ya kujirekebisha cha usiku. Wewe tafuta mwanaume mwenye tabia kama zako,